Karibu kwenye chaneli yetu ya simulizi zenye mafunzo, ambapo leo tutaona simulizi inayomhusu binti aliyemdharau na kumtukana ombaomba bila kujua alikuwa ndiye bosi wake. Na kama ni mara ya kwanza kutembelea channel hii, naomba usubscribe ili usipitwe na simulizi nyingi kama hizi. Tuanze simulizi yetu. Jua la asubuhi jijini Dar es Salaam lilikuwa limeanza kuonyesha makali yake, likichoma lami na kuwafanya wapita njia watafute kivuli kwa udi na uvumba. Katikati ya msongamano wa magari yaliyokuwa yakipiga honi bila mpangilio, Anila aliketi kwenye kiti cha nyuma cha teksi, moyo wake ukidunda kwa msisimko na wasiwasi. Leo ilikuwa siku yake, siku ambayo ingeamua mustakabali wa maisha yake. Alikuwa akienda kwenye usaili wa mwisho kabisa katika kampuni ya ndoto zake, Upeo Holdings, kuwania nafasi ya mkuu wa kitengo cha uendeshaji. Anila hakuwa binti wa mchezo mchezo. Alikuwa na shahada ya uzamili, masters, katika utawala wa biashara. Alikuwa mwerevu, mchangamfu na mwenye uwezo mkubwa wa kujieleza. Alitoka katika familia ya kawaida, lakini kwa juhudi zake binafsi alikuwa amepanda ngazi kielimu na kitaaluma kwa kasi ya ajabu. Lakini pamoja na sifa zote hizi, Anila alikuwa na kasoro moja kubwa: kiburi na dharau kwa watu aliowaona kuwa wako chini yake. Aliamini kuwa umaskini ni matokeo ya uvivu na uzembe, na hakuwa na muda wa kuhurumia watu wa aina hiyo. Akiwa amevalia suti yake nyeusi ya gharama, nywele zake zilizosukwa vizuri na harufu ya manukato ya bei mbaya, alijitazama kwenye kioo kidogo cha mkononi. "Ndiyo Anila, wewe ni mshindi, hii kazi ni yako," alijisemea kimoyomoyo huku akitabasamu. Teksi iliposimama kwenye taa za kuongozea magari, ghafla kioo cha dirisha lake kiligongwa taratibu. Aligeuka kwa ukali, tayari kumfokea yeyote aliyothubutu kumsumbua. Macho yake yakakutana na uso lililojificha nyuma ya mikunjo ya uzee na vumbi. Alikuwa ni mzee mmoja ombaomba aliyevaa nguo zilizochanika na kuchoka, miguu yake ikiwa haina viatu na vumbi nene likiwa limeganda. Nywele zake nyeupe zilikuwa zimetimuka hovyo na macho yake yalikuwa yamezama ndani, yakionyesha uchovu na njaa. "Binti yangu, nisaidie chochote Mungu atakachokujalia. Sijala tangu jana," mzee ule alisema kwa sauti ya chini iliyokauka. Anila alikunja uso kwa dharau. Watu kama hawa ndio wanachafua sura ya jiji, aliwaza kwa hasira. Badala ya kumpa chochote au hata kumjibu kwa upole, alishusha kioo kidogo na kumsemesha kwa ukali.
Hivi wewe mzee, huna hata aibu? Mtu mzima kama wewe mwenye nguvu za mikono na miguu, unashinda barabarani unaombaomba. Mtu anayetaka kufanikiwa anahangaika, anatafuta kazi, hata kama ni ya kubeba mizigo. Ninyi ndio mnaorudisha nchi nyuma kwa uvivu wenu. Ondoka hapa, usinichafulie gari, alifoka Anila bila chembe ya huruma. Mzee yule alishtuka, hakutarajia maneno makali kiasi kile. Alimtazama Anila kwa macho yake yaliyokuwa na huzuni, akatikisa kichwa taratibu na kuondoka bila kusema neno. Alipokuwa akiondoka, Anila aliona jinsi alivyokuwa akichechemea kidogo. Hata hivyo, hakujali. Alipandisha kioo chake kwa kishindo na kumwambia dereva aondoke haraka taa ziliporuhusu. Alifika kwenye jengo la Upeo Holdings lenye ghorofa 30 lililokuwa linang'aa kwa vioo. Alisahau kabisa kuhusu tukio la yule ombaomba na akajikita kwenye lengo lake. Alipekewa vizuri na kupitishwa kwenye hatua za awali za usaili ambazo zilikuwa zimebaki. Alijibu maswali yote kwa ufasaha na kujiamini, akiwaacha wajumbe wa jopo la usaili wakiwa wameduaa kwa uwezo wake. Mwishowe, meneja ya rasilimali watu, mwanamke aliyekuwa anaitwa Bi Stella, alimwambia, "Hongera sana Bi Anila, umefanya vizuri sana. Hatua ya mwisho ni kukutana na afisa mtendaji mkuu wetu Bwana Juma Shabani. Yeye ndiye mwenye kauli ya mwisho." Moyo wa Anila ulilipuka kwa furaha. Alijua fika kuwa hii ilikuwa hatua kukamilisha tu taratibu. Aliingizwa kwenye ofisi kubwa na ya kifahari iliyokuwa kwenye ghorofa ya juu kabisa. Ofisi ilikuwa na ukuta wa kioo uliomwezesha kuona mandhari nzima ya jiji. Katikati ya ofisi, kwenye kiti kikubwa cha ngozi, Alikuwa ameketi mwanamume mmoja akiwa amempa mgongo huku akitazama nje dirishani. "Karibu Bi Anila, tafadhali keti," ilisikika sauti nzito, tulivu na yenye mamlaka. Anila aliketi akisubiri kwa hamu kiti kile kugeuke ili amuone bosi wake mtarajiwa. Taratibu kiti kiligeuka. Macho ya Anila yalitoka pima, kinywa chake kikakauka. Damu ilionekana kuhama kutoka usoni mwake na mwili mzima ukapigwa na ganzi. Mbele yake, akiwa amevalia suti ya rangi ya bluu iliyomkaa vizuri, shati jeupe na tai ya hariri, alikuwa ameketi yule mzee ombaomba wa kwenye taa za barabarani. Nguo zilikuwa tofauti, lakini uso, makunyanzi na yale macho yaliyokuwa na huzuni asubuhi yalikuwa yale yale. Sasa tu yalikuwa yametulia na kumtazama kwa umakini wa kutisha. "Na wewe ni nani?" Anila aligugumiza, sauti yake ikitetemeka. Mzee yule alitabasamu kidogo, tabasamu ambalo halikufika machoni. "Mimi ndiye Juma Shabani, afisa mtendaji mkuu wa Upeo Holdings. Lakini nadhani tulishakutana pale kwenye makutano ya barabara ya Nyerere. Umenisahau haraka kiasi hicho, binti yangu?" Anila alihisi dunia inazunguka. Alitamani ardhi ipasuke immeje. Aibu, fedheha na majuto vilimvamia kwa wakati mmoja. Alijaribu kusema kitu, lakini maneno yaligoma kutoka. Bwana Juma Shaban aliendelea kwa sauti ile ile tulivu. "Bi Anila, kampuni hii haijengi na vyeti na shahada tu. Inajengwa na watu. Watu wenye utu, heshima na uwezo wa kumtazama kila binadamu kama mtu anayestahili heshima, bila kujali mavazi yake, hali yake ya kiuchumi au cheo chake. Nafasi unayoiomba inahitaji mtu atakayewaongoza mahamia ya wafanyakazi, kutoka kwa mlinzi wa getini, msafishaji wa vioo, hadi manene wa ndamu. Mtu huyo anahitaji kuwa na moyo, sio akili tu." Alitulia kidogo, kisha akamtazama Anila moja kwa moja machoni. "Asubuhi ya leo nilikuwa nafanya sehemu ya mwisho wa usaili wangu. Huwa napenda kuona tabia halisi ya watu naotaka kuwapa madaraka makubwa. Nilitaka kuona jinsi utakavyomtendea mtu dhuni kabisa katika jamii. Nawe ulinionyesha."
Alinyanyuka na kusogea dirishani. Ulimwita mwenzako mvivu, ulimdharau na kumtukana. Hukujua kuwa yeye, kama mimi zamani, anaweza kuwa anapitia magumu yasiyoelezeka? Hukujua kuwa fursa unayoitafuta inaweza kuwa imejificha kwenye mikono yake iliyojaa vumbi? Ulimhukumu kwa sura ya nje. Aligeuka na kumwangalia Anila, ambaye sasa machozi yalikuwa yakimtoka. Maneno yako yalikuwa, ninyi ndio mnaorudisha nchi nyuma kwa uvivu wenu. Ondoka hapa, usinichafulia gari. Bi Anila, una sifa zote za kitaaluma, lakini umefeli mtihani muhimu zaidi maishani, mtihani wa ubinadamu. Mtu asiyeweza kumheshimu ombaomba hawezi kuwaongoza watu wangu kwa haki na upendo. Samahani sana, nafasi hii si yako. Maneno yale yalikuwa kama kisu kilichomchoma Anila moyoni. Alisimama akiyumba na kutoka ofisini mule akiwa haamini kilichotokea. Alipita kwenye mapokezi kama kivuli, huku aibu ikimfunika kama blanketi zito. Tukio lile lilimbadilisha Anila kabisa. Alipoteza kazi ya ndoto zake, lakini alipata somo la maisha yake. Aligundua kuwa kiburi na dharau vilikuwa vimempofusha. Tangu siku hiyo alibadilika. Alianza kuwa mnyenyekevu, mwenye huruma na aliye tayari kusaidia wengine. Alipata kazi nyingine, na ingawa haikuwa kubwa kama ya Upeo Holdings, aliifanya kwa moyo wote, akiwaheshimu wafanyakazi wenzake wote, kuanzia yule wa chini kabisa. Mara nyingi alipokuwa akipita barabarani na kuona watu wenye uhitaji, alikumbuka uso wa Mzee Juma Shabani na kuhakikisha anawasaidia kwa chochote alichonacho, akitanguliza tabasamu na neno jema. Alijifunza kuwa utajiri wa kweli Haupo kwenye akaunti ya benki au cheo ofisini, bali kwenye moyo wenye uwezo wa kumpenda na kumheshimu kila mtu. Kwenye hii simulizi tunapata mafunzo yafuatayo. Usimdharau mtu kwa muonekano wake. Nguo zilizochanika au sura ya uchovu haviwezi kuelezea hadithi kamili ya maisha ya mtu. Nyuma ya muonekano duni panaweza kuwa na hekima, uwezo au hata fursa kubwa. Kiburi huponza. Anila alipoteza fursa ya maisha yake si kwa sababu ya ukosefu wa akili au elimu, bali kwa sababu ya kiburi chake. Unyenyekevu ni ufunguo wa milango mingi. Heshima ni nguzo ya maisha. Kumheshimu kila mtu bila ya kujali cheo, umri au hali yake ni alama ya uungwana na ustaarabu. Heshima huzaa heshima. Ubinadamu ni muhimu kuliko cheti. Elimu na cheo ni vya maana, lakini vinapokosa msingi wa utu na ubinadamu, thamani yake hupungua. Kampuni na jamii bora hujengwa na watu wenye mioyo mizuri. Kila mtu ana hadithi yake. Kabla ya kumhukumu mtu, ni busara kujiuliza unapitia magumu gani. Huruma na uelewano ni sifa za kipekee.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Naomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziachia. Asanteni sana, tukutane kwenye simulizi nyingine.